Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Basi mahali ulipo baba, mama, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Shuka Roho Mtakatifu tusaidie, shuka Roho Mtakatifu tuwezeshe. Sisi ni watoto wako Bwana, tunahitaji nguvu zako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu. Bali uwezo wako Roho Mtakatifu kashuke katikati yetu. Tuongoze kwa Roho Mtakatifu, maana sisi ni watumwa tusiokuwa na faida. Bwana kashuke, ingilia kati vita ambavyo unaviona katika ulimwengu wa roho. Baba kashindane naye, shindana na madui ambao wanatuwazia mabaya katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa mawazo mabovu. Mawazo mabovu. Haya mawazo mabovu ni mawazo ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mawazo mabovu, cha kwanza, kumwazia mtu mawazo mabovu. Nini maana ya neno mawazo mabovu? Maana yake mawazo machafu ni mabovu mbele za Bwana, yanakuwa hayasikilizwi kamwe. Kwa mfano, mtu anakuambia fulani, yaani wewe ni wa kupata ajali. Hayo ni mawazo mabovu. Fulani, wewe tu ni mgonjwa, yaani wewe utakuja kuumwa wewe, utalazwa mpaka utahangaika sana. Hayo ni mawazo mabovu, yaani mabaya. Wewe fulani hautafanikiwa maisha yako, wala hutaolewa wala hautaoa. Hayo ni mawazo mabovu. Au wewe fulani mtoto wako yule atakuja kufa. Hayo ndiyo mawazo mabovu. Watu wengi hatujui mawazo mabovu. Mawazo mabovu hatuelewi kabisa. Lakini leo kwa sababu Roho Mtakatifu ameniongoza kufundisha hili neno, acha nikufafanulie. Mawazo mabovu, mtu kumwazia mawazo mabovu ni dhambi ile, ni dhambi. Ndio maana mtu atakapokuambia kwamba fulani unaniwazia mawazo mabaya, ni kama anakuweka katika hukumu kwamba wewe unawaza mabaya, kumbe hauko katika hiyo sehemu. Sasa na hapa sasa Biblia inatuambia katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 7. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendeleana watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete na dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkamstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya itilafu mioyoni mwenu, mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na kurithi ufalme aliowaahidi wampendao? Mstari wa 6, bali nyinyi mmemvunjia heshima maskini. Je, mataifa matajiri hawawaonei nyinyi na kuwavuta mbele ya kiti cha hukumu? Mstari wa 7, hawalitukani jina lile zuri lilioitwa. Na nakomea hapo. Sasa kama Biblia inatuambia hapa, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Biblia inazidi kutuambia kwamba je, Mtakapomtoa maskini kwa sababu mmeona mtu amevaa vizuri na kumuona kwamba anafaa sana na msaada sana, mkamtoa huyu maskini ambaye mnamuona si kitu, je, hamjafanya mawazo mabovu? Umeona sasa Mungu anavyosema hayo ni mawazo mabovu. Maana yako umeona huyu maskini hawezi kitu chochote, hawezi chochote hata leo katika huduma. Hayo mashindano yako kwamba watakapoona mtu amevaa vizuri ana hayo manini, watavibali, watafanya hiki, lakini watasahau kwamba huyu aliyeitwa ni maskini. Lakini Mungu alisema hao maskini wa dunia Mungu aliwafanya wawe matajiri wa kurithi imani ya ufalme wa mbinguni. Sasa ndugu zangu, hapo tunakuwa tujafanya nini? Mawazo mabovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu tajiri atakuvuta tu, anasema atakuvuta. Hawaonei katika kuwavuta katika kwenye kiti cha hukumu. Anakupeleka katika hukumu, maana Mungu ataangalia moyo wako, ataangalia matendo yako, ataangalia jinsi unavyofanya, ataangalia jinsi ulivyofanya. Yawezekana umeona mtumishi wa Mungu kwa sababu tu ameanza huduma, mavazi yake sio mazuri, mazingira yake, familia yake, watoto wake, mkaanza kumdharau, mkamwona kwamba ni mpumbavu, mkamwona kwamba hana ufahamu. Lakini tambueni kwamba wale mnaowaona wamevaa makoti, wamevaa magauni na mkavutiwa mkaona kwamba wako sahihi, jueni kwamba mnaitwa katika kiti cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe makini, tendeni yaliyo mema tu. Tusifanye itirafu. Kwa hiyo mawazo mabovu ni yale ambayo unawaza. Unawaza kisha unayatenda, yani unawaza rohoni alafu yanatokea kinywani. Sasa wewe unashangaa mtu anaposema unawaza mawazo mabovu. Ngoja nikwambie, mawazo mabovu ni kutamka vitu vibaya. Yaani unamtamkia mtu mabaya baada ya kumbariki. Unatamka fulani apate ajali, fulani afe, fulani augue. Hayo ndiyo mawazo mabovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hayo mawazo mabovu, mtu unamuona kabisa analima, unaanza kumwambia wewe sio wa kufanikiwa. Maana yake moja kwa moja unamwazia mawazo mabovu. Mwingine anasema unafanya biashara. Yaani walifanya watu wengi pale. Yaani sasa hivi unakufa. Hayo ni mawazo mabovu mbele za Bwana. Na hayo ndio yatakatupeleka sisi, yatatuweka katika kiti cha hukumu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, tunaposoma neno la Mungu, hebu tujitahidi sana kumuomba Roho wa Mungu atusaidie, atusaidie sana. Tutakapoona kwamba hawa maskini wa dunia hawafai kufanya kazi ya Mungu, hawafai kusimama popote, ndugu yangu, unavutwa kwenye kiti cha hukumu, unavutwa kabisa, ili hiyo siku utajibu kwamba mimi ulifanyaje? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, Mungu atupiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wakati huu wa kujinyenyekesha, ni wakati wa kulitafakari neno la Mungu. Unapoamka tu, cha kwanza, tendo la kwanza tu kwamba umeagana na shuka na kitanda, hujatoa mguu wako, hebu mwambie Mungu asante, nifundishe ninapokuwa ofisini, ninapokuwa kwenye biashara, ninapokuwa barabarani, ninapokuwa wapi, Baba, nisiwaze mawazo mabovu, bali niwapende wote, niwahesabie haki na wala nisipendelee kwamba huyu anafaa na huyu hafai. Leo kuna watu japokuwa tumeokoka, tuna tabia moja mbaya sana. Tumeokoka, tunatumika vizuri, lakini bado tuna kasoro ambayo itatukosesha sisi mbingu. Kwamba fulani fulani nampenda fulani, yani yuko vizuri, yuko vizuri sana, yani yuko vizuri, yuko vizuri. Mungu anakuangalia kabisa. Unajua kila mwanadamu ana malaika zake, na malaika wale waga wapo tu, tunatembea nao, wana kamera zao, wanaangalia, wanarekodi chochote. Hajalishi unaongea na simu, wanakuwa na rekodi. Hajalishi we uko wapi, unaongea na jirani yako, unaongea na mke wako na mume wako. Lakini ngoja nikwambie mpendwa katika Bwana, malaika wanarekodi, alafu wanapeleka yale maneno. Hayo maneno ndio yatakayokuhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo tufike mahali tuangalie kwamba kumbe na maskini walipewa upendeleo na Mungu. Alisema kwamba sikuwaweka hao maskini wawe matajiri wa imani ya kurithi imani, wanarithi imani ile katika ufalme wa Mungu. Ni maskini wa dunia lakini ni tajiri wa mbingu.
Lakini mtu anapoingia ndani ya kanisa, wewe ukamtoa, ukamsimamisha, ukamwona huyu aliyevaa mahereni yake, makucha yake ya bandia, kimini, kiduku, msokoto, ukamweka pale, ametoboa, naye ni mwanaume ametoboa nani masikio, naye ni mwanaume amevaa kanzu, amevaa nani mikufu shingoni, macheni. Sasa ukaona huyu maskini aliyewahi toka asubuhi yuko ndani ya kanisa, ukaona hafai, ukamwona ni takataka, ukamuondoa. Ndugu zangu, wewe mtu wa Mungu, mama mchungaji, baba mchungaji, kiongozi, tafakari sana kwamba hili neno ni gumu mbele za Bwana. Mawazo mabovu, tayari umeshafanya mawazo mabovu, maana yako umeona huyu hana thamani, ukaona umtoe. Ndio maana mwisho wa siku Mungu anatuacha tunatembea jinsi ya kuongozwa na mwili. Mungu anaweza akaleta kitu kwa makusudi, lakini lile kusudi hatulijui. Shida ya wanadamu, kusudi la Mungu hatulijui. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu hatulitambui. Mchungaji, kusudi la Mungu kukuletea washirika ndani ya kanisa ni nini? Kusudi la Mungu kukuletea watu wewe ni nini? Kusudi la Mungu kukuletea watu ambao hukutarajia ni nini kwako? Hilo kusudi sasa ulitafute, alafu mwambie Mungu. Kaa tu peke yako hata chumbani, tafakari neno la Mungu. Hebu mwambie Mungu, ingewezekanaje hii? Mimi ukaniletea watu wote hawa, mimi ni nani? Mungu. Sasa hapo ndo ataanza kusema na wewe kama jinsi ninavyozungumza na wewe katika mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuelewe kusudi, tuache kuwawazia mabovu. Hata leo kwenye makanisa kumekuwa na ushindani sana kwamba huyu anafaa, huyu hafai. Pia tumekuwa na chuki zisizokuwa na sababu. Mtu aliyeokoka, Biblia inatuambia kwamba kubali kuushinda ubaya, sio ubaya ukushinde wewe. Na katika Waefeso kule inasema hivi, muwe na hasira lakini msitende dhambi, jua lisitwe uchungu wenu hujawatoka. Kwa nini mtu unakaa na uchungu? Kwa nini? Yaani kila ukikaa una panic, kila ukikaa unakaa hivi, kila ukikaa unakaa hivi. Kwa nini? Kwa nini usimwambie Mungu nitengeneze, mimi nitengeneze Mungu, niko mbele zako, nitengeneze kama uliwatengeneza kina Paulo, kina Yakobo, kina Isaka, kina Ibrahimu, nami niko kwako, nitengeneze. Hata kutengeneza. Kwa nini? Yaani usikubali kitu kakaa nacho siku ya kwanza, ya pili. Yaani hayo maisha mimi ndio huwa siyapendi. Mtu wa Mungu naisikia. Yaani hayo maisha ninashindana kweli kweli, ninapoingia kwenye maombi ninapiga roho ya hasira, ninapiga roho ya kiburi, ninapiga roho ya uchungu, ninaichoma moto kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ninajua hiyo roho ikitawala hakuna chochote utakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Mungu anatuambia mawazo mabovu. Hamjafanya mawazo mabovu pale mlipomchukua maskini mkamtoa kwenye kiti mkaweka tajiri. Maana yake mkamwona yeye hafanyi kitu chochote na hajui kitu chochote. Kumbe yule maskini ndo alikuwa ameletwa kwako. Kumbe yule maskini ndo alikuwa ameleta kusudi la kwamba umepata mtumwa katika kanisa hilo, amepata mtu wa kufuta viti, umepata mtu wa kupiga vyombo, lakini kwa sababu kashindwa kuelewa kusudi la Mungu, Mungu amemchukua. Sasa leo umebaki na tajiri. Tajiri anakuja saa 5 katika ibada. Je, utafika mbali? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa maandiko anasema hivi. Ngoja tusome mstari wa pili, mstari wa kwanza. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana waingiapo katika sinagogi lenu mtu mwenye pete na dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkamstahi yule aliyevaa vizuri mavazi mazuri na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pale, au keti miguuni pake. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na kurithi ufalme aliyowaahidia wampendao, bali nyinyi mmemvunjia heshima maskini. Je, matajiri hawawaonei nyinyi na kuwavuta mbele ya kiti cha hukumu? Naona je, hao matajiri hawaonei nyinyi na kuwavuta mbele ya kiti cha hukumu? Tusipendeleane, tusipigiane kula. Leo kwenye maofisi utakuta anapendeleana, huyu anaweza, huyu anaweza, huyu hapa hapana, huyu hapa. Yaani lolote tukalofanya hapo katika dunia hii, jua ya kuwa limeandikwa. Mungu atakwenda kukuona. Saizi wakati wa neema, hata tufanye mambo yetu, acha tufanye tunavyojua, lakini wakati ukifika ule ndipo tutakapojibu. Sasa watu wa Mungu, tunapaswa sana tunyenyekee mbele za Bwana. Tunapaswa sana tujifunze maneno ya Mungu. Yaani tunapaswa sana tulijue neno la Mungu kupita maelezo, kwamba kumbe mawazo machafu ni pale unapowazia ndani ya moyo wako mpaka unaonesha na matendo. Maana yake moja kwa moja wewe umesaini, Umesaini. Ngoja tuangalie Waefeso. Waefeso sura ya 4. Anasema mstari wa Efeso sura ya 4 mstari wa 26, na muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Wala msimpe ibilisi nafasi. Yaani uwe na hasira lakini usitende nini dhambi, na wala jua lisichwe hasira yako haijakutoka. Mtu wa Mungu, kama unaitaka mbingu, mtu wa Mungu kama unahitaji kuingia mbinguni, na kusina kukuomba, badilisha roho yako, nyenyekea mbele za Mungu. Kama unaona hiyo roho inakutaharakisha sana, unakuwa na hasira na kiburi, yani ukiwa na hasira popote, kazini, kwenye ndoa, kwenye biashara, nakwambia wakati wako ni mgumu sana kabisa kabisa. Mtu wa Mungu, inapaswa unyenyekee mbele za Bwana, inapaswa ujishushe mbele za Bwana, mwambie hili ni roho Bwana linanitaharakisha. Ni kwa nini mimi nakwazika tu? Kwa nini kajitu kadogo nakwazika? Kwa nini ni mtu ambaye sipendi, yani sipendi chochote? Kwa nini? Kwa nini? Leo kuna watu wanaitwa na waume zao, mama fulani au mwanaume anaitwa baba fulani, yuko hapo eti amenuna, kinachomnunisha hakina kichwa wala miguu. Mungu hapendi hayo. Mbingu tutashindwa kuiona. Yaani ukijua kupiga hiyo roho kwenye maombi, hiyo roho ya hasira, ya kiburi, ya majivuno, ya kukutarakisha, maana inakutarakisha na kuletea mawazo, huyu kafanya, ndio kafanya, fanya, mwambie, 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 mwambie mpaka unafanya. Na ukishafanya inakutoka, inakutoka, inakuacha jinsi ulivyo, unaanza kujuta, hivi kwa nini nimemwambia hivi, kwa nini? Tayari umeshatenda dhambi, shetani ameshakuingia. Alivyomaliza kukuingia akafanya yaliyo ya kwake, akakuacha wewe. Kwa hiyo ujue mbinu, anapoanza kukutaharakisha unakemea, toka shetani kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba yangu, mama yangu, share ujumbe huu, support kazi ya Mungu, sambaza neno la Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Bonyeza hiyo kengele nyekundu, share na watu mbalimbali katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, tazama sana wakati kama huu watoto wako wanakwenda kulisikia neno katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini.